إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة وتسليما إليه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، أولا أقدم الوصية بتوصية نفسي وأنفسكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فإن تقواه يوجب الخلود إلى جنات النعيم. فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها. إخوة الإيمان، baada ya kutambua kurejesha shukrani kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tumeweza kujumuika tena kwa lengo kubwa sana la kuingiza kitu ndani ya mioyo yetu, ili asana mioyo yetu iwe miongoni mwa ile mioyo ambayo kwamba iliyozungumziwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba ni qalbun salim, moyo uliosalimika. Na moyo hauwezi kufika katika hadhi ya kwamba ni qalbun salim mpaka iwe ni moyo ambao kwamba unaotambua kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika misingi ya kumpelekea mtu kuweza kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni kujikithirisha sana kwake au kuzidisha sana kwake kusikia mara kwa mara maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo ambalo kwamba pia nililolitanguliza iliyokuwa la msingi sana kabla ya kuingia katika mazungumzo ambayo kwamba nitakayozungumza, nao ni wasia wa kuhusiana kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Suratul Kahfi, ukitizama aya ya 29, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia maneno yaliyokuwa wazi, maneno ambayo kwamba yatakiwa mimi na wewe tuyasikilize kwa kina sana na kwa namna yote itakavyokuwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado yatusubiri. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, wa qulil haqqu min rabbikum, e Muhammad, waambie yale ambayo kwamba yaliyokuwa ya kweli, yaliyokuwa ya haki, min rabbikum, yaliyotoka kwa Mola wenu. Faman shaa, yoyote ambaye kwamba anayetaka, falyu'min, basi aamini sana maneno yale anayoambiwa, hasatan akiambiwa kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyu'min, amini. Waman shaa, na yoyote ambaye kwamba anayetaka kwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye aende tu, falyakfur, yeye akufuru, akanushe, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwekea na yeye adhabu ya kumnyoosha vizuri, ya kuelewa kwamba yeye ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna a'tadna Hakika sisi tumewaandalia vizuri lidhalimina, wale ambao kwamba ni madhalim, wanaozidhulumu hasatan hata nafsi zao, kwa sababu kuna mtu hufikia katika hadi ya dhulma mpaka waidhulumu nafsi yake, lakini yeye haoni kwamba ni dhulma. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala asema inna a'tadna, hakika sisi, hakika hakikia, kwamba tumewaandalia mapema lidhalimina, wale ambao kwamba waliokuwa na sifa ya dhulma, naran, moto ambao kwamba ahata bihim, utakaowazunguka wao siku ya Kiyama, suradiquha, kama hema vile ambavyo kwamba linavyotengezwa. Ikhwatal iman, nikijaribu kuunganisha na maneno ambayo nitakuja kuyazungumzia leo, nakumbuka katika Ijumaa moja zilizopita kabla ya Ijumaa ya jana, tuliwahi kuzungumzia kitu cha msingi sana ambao kwamba ni ukhuwatul islamia, undugu wa Kiislamu. Katika undugu huu umegawanyika sehemu mbili. Kuna undugu wa Kiislamu ambao kwamba haubagui kabila wala rangi wala chochote, na huo ndio undugu ambao kwamba uliokuwa na nguvu sana, kwa sababu wewe kama utafikia hadhi ya kwamba umejenga undugu na mtu ambaye kwamba undugu wake umepatikana kwa sababu ya dini, bila kutizama cheo chake, bila kutizama mali yake, bila kutizama kadha wa kadha, lakini ukajenga undugu ambao kwamba uliokuwa wa dhatia. Hili ndio jambo la kwanza ambao kwamba ni undugu uliokuwa na nguvu sana. Undugu wa pili ni undugu wa an-nasab, nasaba, ambao kwamba pia huu hauepukiki kwa namna yoyote, na ndio maana nikizungumzia namna hiyo ndio utakuta Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia ndani ya Qur'ani katika maelezo ya tafsir ni kwamba atusisitiza sana sisi kuwatii wazazi wetu wawili, hata kama wewe utakuwa uko katika imani ya Uislamu, lakini yeye mzazi hako katika imani ya Uislamu, lakini fahuwa nasabuka, ile nasaba yako, kile ni kizazi chako. Ndio waeleza kwamba huu pia ni undugu ambao kwamba una nafasi yake. Isiwe wewe wathamini undugu ule pekee wa imani, lakini ukija katika kutizama undugu wa namna nyingine huangalii kama una thamani. Hiyo ndio sehemu ambayo kwamba tuliyozungumzia. Yote haya tunayazungumza kwa sababu kuna kitu muhimu sana twakijenga ndani ya mioyo yetu, quwwatul imani thabit, nguvu ya imani ambayo kwamba ni thabiti iliyokita ndani ya moyo wako, kwa sababu kila kitu tukiweke katika wizani wake, kila jambo tuliweke katika haki yake, kila jambo tuliweke katika njia ya hikma. Ndio kwa maana hiyo utakuta hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwamba katika hadithi fupi ambayo kwamba ni mashuhuri kabisa inazungumzwa mara kwa mara, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kupenda kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Yaani wakati mwingine unajenga mapenzi na mtu sio kwa sababu yake yeye, kwa sababu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Man ahabba lillah, mwenye kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa abghadha lillah, kuna wakati ubidi wewe ukasirike hata huyo huyo ndugu yako ambaye tumemzungumzia, ima bin nasabi au ala imani lislamia, ima kwa unasaba au kwa imani ya Uislamu. Lakini kuna wakati wewe watakiwa ujifundishe kukasirika na kile kitendo chake anachokifanya. Kuna jambo atakiwa umfunze pale, lakini umekasirika kwa nini? Kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ndugu yako tu katika Uislamu akija na matatizo, akikueleza, ukimpa, yachukua kile ulichompa enda kutumia vibaya. Sasa wewe watakiwa umfundishe pale kwamba hivi sivyo inavyotakiwa. Na undugu haina maana kwamba basi wewe mtu hata kama yuharibu wewe ujenga undugu, kuna mahali mpaka na wewe umuoneshe undugu huu una thamani. Kwa hivyo ukitaka kuharibu, mimi nitakuonesha namna ya kutengeza. Kwa hivyo abghadha lillah, kasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa ata lillah, kuna wakati unatoa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna wakati unakataa jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu Wasallama. Mwisho wa hadithi hii akazungumzia kile ambacho kwamba ndio tunachojengana nacho kila wakati, fakad istakmala al-iman, huyo imani yake imefika mahali pa kwamba tuseme huyu imekamilika imani yake. Ndio tukitizama maneno yaliyokuwa na hikma kubwa sana ya Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, asema arrijalu arba, watu ni sampuli nne, au watu wamegawanyika katika sehemu nne. Sasa takiwa tuwe makini, tusikize, ujitizame wewe katika watu wanne uko wapi, kisha usikie na jawabu ulioambiwa katika huyo mtu ambaye kwamba wewe umemjua kwamba huyu aliyezungumziwa watatu ni mimi, na kama itakuwa ni mimi niko hivi, nini atakiwa kufanya nibadilike? Kwa hivyo alisema arrijalu arba, watu ni sampuli nne. Akasema wa kwanza, rajulun yadri, kuna mtu ambaye kwamba anayejua, annahu yadri, kwamba yeye ajua. Kuna mtu ambaye kwamba yadri, anayejua na yeye mwenyewe ajijua kwamba mimi najua. Fadhalika, basi huyo alalim, ni mjuzi, ni mwanachuoni. Fasaluhu, mshikeni sana mumuulize mambo mengi ya dini. Mtu wa pili akatuambia ni rajulun, ni mtu ambaye kwamba yadiri, ajiona kwamba yeye ajua, wala yadiri annahu la yadiri, wala hajui kwamba yeye hajui. Kuna mtu jifanya mjuaji, kumbe hajui, kisha hajui kwamba yeye hajui, lakini yeye ajiona kama mimi nimejua sana. Mtu wa pili amezungumzia Sayyidina Ali, akatuambia fadhalika, huyo annasi ni mtu ambaye kwamba amejisahau huyo. Fadhakiruhu, mkumbusheni, mumrejeshe kwenye line, kwa sababu yeye ajiona ajua, kumbe hajui. Mtu wa tatu Sayyidina Ali akatuambia ni rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, ni mtu ambaye kwamba hajui, wa yadri, na anajua kabisa annahu la yadri, kwamba mimi sijui. Huyo ni mtu wa tatu, yani yeye ni mtu hajui, kisha ajua kwamba mimi sijui, angaa na afadhali huyo, kwamba yeye mwenyewe amejiwekea tiki kwamba sijui, hawezi kusumbua sana kuliko yule anayesema kwamba mimi najua, kumbe hajui. Huyu hajui, lakini ajijua wazi wazi kwamba mimi sijui. Akatwambia fadhalika ajahil, huyo ni mjinga huyo. Faalimuhu, atahitajika kufundishwa huyo. Mtu wa nne akatwambia rajulun la yadri, ni mtu ambaye kwamba hajui, wala yadri, wala hajui, annahu la yadri, kwamba hajui. Msiba juu ya msiba, yani yeye ni mtu ambaye kwamba hajui wala hajui kwamba mimi sijui. Akatwambia fadhalika al-ahmaq, huyo mtu ni mara mbili ya mjinga. Ahmaq katika lugha ya Kiarabu yani ni mtu afadhali yule tunayesema mvivu au mjinga. Yani ahmaq ni mtu ambaye kwamba ni murakkabu ala almurakkab, yani ni mtu ambaye kwamba amepanda katika ujinga juu ya ujinga. Haya ni maneno ambayo kwamba aliyozungumza Sayyidina Ali karamallahu wajha, maneno ambayo kwamba yaliyokuwa na hikma iliyojaa ndani yake. Haya ni maneno nimetaka kuyatanguliza ndio na sisi tujitizame katika maneno hutuba tutakayoizungumza kwamba je, ni miongoni mwa mtu wa aina gani ambaye kwamba aliyezungumzia na Sayyidina Ali karamallahu wajha. Sasa yale maneno tutakayozungumza, wewe jiweke katika kile kipimo kwamba katika hawa watu wanne waliozungumzwa mimi niko wapi na natakiwa nifanye nini, nijirekebishe vipi. Lakini mahali ambapo kwamba nitakaposimamia leo katika hotuba yetu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Mwenyezi Mungu aliuliza swali kisha jawabu akalitoa fasaha kabisa.
Afaman kana mu'minan, je yule ambaye kwamba aliyekuwa mu'min wa kweli, kaman kana fasiqan, ni sawa na mtu ambaye kwamba aliyekuwa muovu. La yastawuna, hawalingani. Ndio tukitizama katika Suratu Sajda, hii unwani ya khutba ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutayapata katika Suratu Sajda katika aya ya 18. Lakini tusome maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala hayo hayo katika Suratu Sajda, tuanze aya 18 tuende mpaka aya 20. Hapa kuna mengi tutafaidika nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun amma alladhina amanu wa amilu salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun wa amma alladhina fasaqu fama'awahumun naru kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha wa qila lahum dhuqu adhaba kuntum bihi tukadhibun. Maneno mazito sana ikhwata iman. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia afaman kana mu'minan, je yule ambaye kwamba aliyekuwa mu'min wa kweli, kaman kana fasiqan, kweli atakuwa sawa na mtu ambaye kwamba ni fasik? La yastawun. La kwanza jawabu tunayo, Mola akatuambia la yastawun, watu wawili hawafanani. Ama alladhina, ama wale ambao kwamba amanu, walioamini, wa amilu salihat, ndani ya imani zao wakazifanyia kazi. Kuna mtu kuwa na imani na huifanyii kazi yoyote, mazike huswali, hufungi, huishi na watu vizuri, mwenye maneno mabaya mabaya ni wewe. Wewe una imani, hatuwezi kukufurisha tukwambia wewe ni kafir, la, lakini imani yako haifanyii kazi wewe. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala asema fa amma alladhina amanu, ama wale ambao kwamba walioamini, waliokuwa na imani ya Uislamu, kisha waamilu salihat, imani yao wakaifanyia kazi katika kuifanyia matendo mazuri. Mola Subhanahu wa Ta'ala ahidi nini? Falahum jannatul ma'wa, kwamba hawa watapata pepo, ndio sehemu ambayo kwamba watakayoshukia nuzulan bima kanu. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema nuzulan, tumewaweka katika daraja hiyo, kushukia katika hali hiyo, bima kanu yaamaluna, sio bure kwamba wewe hatusemi nitaingia peponi tu. Sasa mtu anasema jamani, wangapi wanataka kuingia peponi? Basi sote alhamdulillah tutaka peponi. Wangapi wanataka kuingia motoni? Mkono huoni. Je, wataka kuingia peponi kweli au wataka kuingia motoni? Swali unalo wewe. Sababu tukiondosha mkono tukizungumza mambo ya pepo, wewe utaondosha ndio kwanza kuondosha mkono. Ah, mimi nataka pepo bana. Hujaiona lakini uliwahi kusikia sifa za pepo. Ndio maana ukaipenda nini? Pepo. Tukizungumza mambo ya moto, wangapi bana atakaye aingia motoni? Kila mmoja hataki, kwa sababu aona mfano mdogo tu ule moto ambao kwamba tuliokuwa nao duniani ule, yani ni katika vicheche vidogo tena sana, vicheche vidogo sana katika moto wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kidogo sana. Lakini utizame huu moto ambao kwamba ni wa duniani, wewe ukikuchoma waweza kuugua miaka mingapi? Moto huo waweza kuchoma ukapoteza hisia ya mwili wako mzima. Ni moto wa mchezo huo? Je, moto wa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ya Rabbi, Mungu atustiri. Ikhwatal iman, turudini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumzia wa amma alladhina fasaqu, na ama wale ambao kwamba waliokithirisha kufanya maovu. Manzake maovu yatakwenda yamegawanyika. Kuna yule ufanya dhahiria wazi wazi, kuna yule afanya siria, lakini kwa namna zote mbili hayaruhusiki kufanywa. Wa amma alladhina, na ama wale ambao kwamba fasakhu, wanaofanya uovu, fama awahumun nar. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia waziwazi ndani ya kitabu chake kitukufu cha Qur'an, asema fama awahumun nar, hawa mashukio yao watakayoshukia ni katika moto wa Jahannam. Kullama aradu, kila wakitaka, an yakhruju minha, kujitoa katika moto kama ule, uidu fiha, wanaregeshwa ndani Na huambiwa wao dhuku, ionjeni, dhuku adhaba nar, ionjeni hii adhabu ya moto. Sababu wewe ilikuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba walikuwa wakipinga sana maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni miongoni mwa wale ilikuwa masikio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikio lako alikuwa ni udhunun samia, halikuwa ni sikio lenye kusikia. Na wallahi ikiwa mwanadamu atakuwa ni mgumu wa kusikia hata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sijui ya nani atayasikia. So maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yaliyokuwa na hikma, na ikiwa haya maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa na hikma ndani yake, wallahi wewe yakiingia hutoka na sikio la pili. Sijui tukupigeni mfano wa mwanadamu wa aina gani? Ndio ambiwa kwamba dhuku adhaban nar, ionjeni adhabu ya moto, alladhi, ambayo kwamba kuntum bihi tukadhibun, ilikuwa nyinyi mkiikanusha mlipokuwa katika ardhi. Yani nyinyi vitendo vyenu mlikuwa mkifanya, yani kujionesha kwamba sisi twafanya na hakuna kufufuliwa, hakuna kuhesabiwa, hakuna mambo ya pepo, hakuna mambo ya moto. Mola Subhanahu wa Ta'ala kuambia haya wewe ndio uliyataka. Mimi nikuteremshia vitabu uvisome na unijue mimi na uniabudu na uwe mstari wa mbele katika kuniabudu, lakini wewe hili hukulisikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakad daana, hakika ametuita ila tadabbur alquran, katika kuizingatia hii Qur'ani. Ndio pale Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyadhakkara ulul albab. Kisha Mola akawaeleza wale ambao waliokuwa na sifa ya kukumbuka maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jitizame wewe, wakumbuka mafundisho ya Mwenyezi Mungu au kumbuki? Je, umeingia katika hawa waliozungumziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kitabu ni kitabu anzalna, tuliokiteremsha. Yani hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba tulichokiteremsha kwa nani? Ilaika, kwako wewe mwanadamu wewe. Mubarakun, kilichobarikiwa ndani yake. Liyadabbaru, ili watu wazingatie na kuyatia kwenye akili yao, ayatihi, mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliyadhakara, na wakumbuke ulul albab, wenye akili. Kwa hivyo wale wanaokumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakakita ndani ya mioyo yao, yakaingia ndani ya masikio la kulia yakatulia, basi hawa ndio ulul albab. Lakini kama wewe itakuwa maneno haya umeambiwa kisha ukarudi kule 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 ambako wakuona wewe hakukusaidii. Kule kule ni wapi? Kule kule kutoswali, kule kule kutofunga, kule kule kwenye uovu, kule kule kwenye kuharibu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe bado huna akili. Si mimi nasema, Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sio sasa mimi unatuambia bana tuna akili. Sikusema maneno hayo mimi. Aliyosema ni Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba asiyeyafikiria na kuyazingatia maneno yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, huyo hana akili. Kwamba ulul albab wenye akili, alubu ni akili, kinyume cha akili ni kukosa akili. Kwa hivyo utakuwa una akili kama uzingatii maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio mimi niliyozungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukirudi katika aya yetu ambayo kwamba tuliyotangulia kuizungumzia tukasema kwamba inshallah ndio kichwa cha hutuba yetu ya leo, ambapo kwamba ni maneno yanayosema afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Fakad jaa fi tafsir, ikaja katika tafsir ya Ibn Kathir akizungumzia maneno haya ambayo kwamba tuliyozungumzia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema yukhbiru Allahu Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatupa habari an adlihi, juu ya sifa yake ya uadilifu aliyokuwa nayo, wa karamihi, na utukufu wake, annahu la yastawi fi hukmihi, kwamba haitalingana, haitakuwa sawasawa katika hukumu yake yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Man kana mu'minan, kwa yule ambaye kwamba aliyekuwa ni mu'min, biayatihi, Akakubali mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakubali ishara za Mola Subhanahu wa Ta'ala, akakubali aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muttabi'an, tena akawa tayari kufuata lirusulihi, hata mtume wake. Biman kana fasikan, kwa yule ambaye kwamba yeye bado yayumba yumba, ambaye kwamba ni fasik. Sababu gani? Kharijan an ta'ati rabbi, kwamba huyu mtu kila wakati anatoka katika toa ya kumtii Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mukadhiban rusulillah, kwamba huyu ndo mkanushaji anayekanusha yale waliokuja na nani? Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitizama katika tafsiri nyingine ya Ibn Jarir at-Tabari atuambia wa aslu al-fusuq, na asili ya kilma cha al-fusuq fi kalami al-arabi, katika maneno ya Waarabu, khuruju an shay'in, yani kitu kutoka katika kitu. Kwa hivyo falfasiq huwa al-kharij, kwamba tukisema huyu ni fasik, yani ni mtu ambaye kwamba aliyetoka katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hichi kilma cha al-fusq kilichozungumziwa ndani ya Qur'ani hakikuja kwa maana moja. Ndio afala yatadabbaruna al-Qur'ana, kwamba hii Qur'ani pia ukitaka kuifasiri mpaka uingie uive vizuri, ujue namna ya kuifasiri. Sababu waweza wewe fasik ukaelewa kwamba ni uovu, utakachokipata mbele wewe kikija ni fiskun, basi ni uovu. Ndio akatwambia kwamba walfusq, na hichi kilima cha fusq lahu maratibun, kina tabaka wa darajatin mutaaddida, na daraja tofauti tofauti. Tukionyesha mifano miwili ambayo kwamba tutaipata ndani ya Qur'an, kilichokuja kilima hicho hicho, lakini kwa maana ya tafsiri nyingine. Sehemu ya kwanza, faqad yatluqu al-fusq ahyanan bimaana al-khuruji an ta'ati llahi ta'ala. Sehemu ya kwanza kwamba hichi kilima cha fusq kimekuja katika wakati mwingine kwa maana ya mtu kutoka katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano tutapata katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahfi, maneno yanayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Wa idh qulna lil malaika, pale tulipoambia malaika isjudu li adama, msujudieni Adam, fasajadu, wakasujudu, illa iblis, Iblis akakataa. Kana minal jinni, huyu alikuwa miongoni mwa majini. Fafasaka, ni kwamba huyu alikosa kutii amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fafasaka an amri rabbi, kwamba huyu alitoka katika amri ya kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo kwamba tutakalozungumzia kwa sababu ya wakati hauruhusu, inshallah mambo muhimu sana mbele yetu, lakini wakati pia hauturuhusu. Lakini tukienda katika nukta ya pili, tukieleza kilima hichi cha fusq, wayati baadhi al-ahyan bimaana al-kufri, ndani ya Qur'ani wakati mwingine hichi kilima cha fusq kinakuja maana ya ukafiri, kwamba huyu ni kafir. Dalili tutaipata katika suratu Ali Imran katika aya ya 110 pale Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema bana a'udhu billahi minash shaitani rajim, walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun, kwamba walau amana, lau wangeliamini ahlul kitabi, hao Mayahudi, watu wa kitabu, Mayahudi na Manaswara, lakana khairan lahum, lau wangemwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni bora sana kwa wao. Kwa sababu gani? Minhum, katika wao muminuna, kuna waumini wa kweli, wa aktharuhum, lakini wengi wao, kwamba muminuna ndio wachache, wa aktharuhum, na wengi wao, fasikuna, ni makafiri. Hapo kwa tafsiri iliyokuja kwamba bimaana al-kufri.
Kulingana vile tulivyofahamu, tumeelewa tofauti ya mu'min na fasiq na namna tulivyoelezwa ndani ya Qur'ani, yani katika kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakad yaksud ahyanan bilfisqi almuslim, kwa hivyo wakati mwingine tunapokusudia kuzungumzia uovu wa Muislamu mathalan, alaasi, yule ambaye kwamba anayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi ma'siyatin, katika maasia, kabiratan, yawe makubwa, au saghiratan, au yawe madogo, kana yale atakayokuwa yeye ameyafanya. Ikiwa huyu mtu atakuwa ndio aliyokuwa nayo bila ya kutubu na kuondoka katika ulimwengu huu, ile hali ya kuwa ametafuta suluhu ya lile kosa lake, basi huyu atakuwa amejiingiza katika madhara ambayo kwamba ni mazito sana. Ikhwatal iman, falmumin amaluhu salih. Tumalizie na hapo kwamba falmumin, mu'min, amaluhu, matendo yake. Ukisikia ni mu'min huyu, yani vitendo vyake salihun, ni vizuri, vyaendeana na sifa aliyopewa. Walfasiq, na muovu, amaluhu talih, siku zote vitendo vyake ni viovu. Kwa hivyo walimanu tariqu salah, imani ndio njia sahihi ya kumpeleka mtu katika suluhu na kufaulu. Walfisqu, na uovu, sabilul fasad, ndio njia ambayo kwamba inasababisha kuharibika mambo mengi sana. Ikhwatal iman, inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.